Ni aje mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni hivi punde. Tuko hapa na Diamond na mama yake bana. Lakini katika studio zetu za Safi Online niko na mwanafamilia wa Safi Online. E bana, mambo vipi?
Bana, mambo poa, mambo kama kaa.
Fresh fresh. E bana, umepita pita kwenye mitandao ya kijamii?
Da, mitandao ile mimi ni jadi yangu.
Jadi yako kupita pita, yani ni lazima.
Naam, napita pita sana yani kabla ya kufanya kitu chochote.
Lazima upite pite.
Naam.
Umemwona mamake na Diamond bana, kuna vita kubwa sana pale, yani kuna vita iliyounguruma pale Usafini bana, kati ya mama na mtoto bana. Mama anamtaka mtangazaji, mtoto anamtaka msanii. Unaizungumziaje hili swala?
Ah, ili swala sio dogo pia linaweza likawa ni dogo kwa sababu ile ni familia.
Familia kama familia
Naam, ni familia kwa sababu mama anamfahamu mwanae na pia mama ana maono mengi juu ya mwanae.
ya mwanaye, kwa hiyo hawezi kumpeleka sehemu ambayo haipo sahihi.
Ndiyo. Naam, ukiangalia maisha yetu ya zamani, mfano wazee wetu.
Wazee wetu
Naam. Wazee wetu kipindi cha nyuma walikuwa wanaangalia vitu kama so vitatu basi vinne katika familia.
Katika familia ambayo inatakiwa ukaoe
Ndiyo, wanakuchagulia mchumba, labda anaweza kaangalia maadili, dini, matendo, pia hata magonjwa ya asili yanakuwepo katika familia.
Kwenye familia
Naam, inawezekana labda kwa mwimbaji kuna tatizo fulani kwa sababu mama akakuwa zamani ndiyo kafuatilia familia ile. Wazazi sometimes wanakuwa hawana kazi.
Wazazi wanafuatilia tu, wanakuwa taratibu vipi?
Naam. Wanafuatilia mwanaye anaishi vipi kwa sababu yule mwanaye ndiye chanzo cha yeye kupata maisha pale mjini. Kwa hiyo lazima atamfuatilia atengeneze nguzo kwa maisha yake. Kwa hiyo nguzo naweza nikasema kwamba nguzo ya mtangazaji inaweza kama imefuatiliwa vizuri na mama, mambo yamekaa vizuri, ila kwa mwimbaji pia inakuwa ni ngumu sana, japo sijapata kama kuna ukaribu kati ya mama Dangote na mama wa mwimbaji.
Lakini sasa mtangazaji inasemekana za ndani sasa, sawa, yule mtoto ni wa Mondi.
Swala sio gumu sana wala sio jepesi. Hilo swala wanalifahamu wao binafsi na linafahamika binafsi, lakini sisi tunachotakiwa kukiangalia ni kitu kimoja hapa.
Binafsi yani.
Tunachokiangalia sisi tuna bezi na hii vita kubwa kati ya mama na mtoto, ndio ambaye mama anamhitaji mtangazaji, mtoto anamhitaji mwimbaji.
Ya mama na mtoto, mtoto anamhitaji mwimbaji,
Mambo ya watoto wale unaweza kupima DNA mtoto akawa sawa kwako, lakini mmefanana.
mmefanana.
Ndio.
Sasa inasemekana kuwa mtoto kwa mwimbaji ni balaa, kashikika, kashikwa pale, achomoki, afurukuti.
Ya mapenzi ni ya watu wawili, nadhani unajua. Mama yule kamuosha mwanae, naweza nikasema kwamba standard 7 mpaka mtoto anaanza kujitegemea. Kwa hiyo mambo mengi ya sasa naweza nikasema kwamba mwimbaji anayajua mengi zaidi. Kakaa na mwenza wake wanayajua.
Na mwenza wake
Kwa hiyo yale mapishi ya mama kwa mtoto yaliisha kipindi kile, sasa hivi yaliyobaki ni mapishi ya mwimbaji kwa mtoto. Jambo jema. Naweza nikasema no comments kwa sababu ni mapenzi ya watu wawili.
Mapenzi ya watu wawili.
Ndiyo.
Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online bana, sio ilikuwa ni mawazo yetu hayo, lakini kuna mawazo ya wadau ambao walishusha komenti katika kurasa hizo za Instagram bana. Kuna mmoja alizungumza, kila mmoja alizungumza kwake bana, lakini tutaanza kusoma mmoja baada ya mwingine bana. Kuna huyu hapa bana, huyu mama naye kama mchawi, huyu mama kama mchawi
Ndiyo.
Kama mchawi, akisemwa vibaya kuwa analala na mwanaye anasema huyu mpenzi msikilizaji akisemwa, kwa hiyo inasemekana, kwa hiyo mama anaweza kulala na mwanaye.
Yale ni maono ya watu, mashabiki na watu wanaosoma hizi trending. Lakini cha msingi ni kitu kimoja. Mambo ya mama kulala na mwanae ilitokea na iliwahi kuwa kwamba yeye ndiye mama wa mtoto aliwahi kulala naye, kwa anamjua vizuri mwanae, anamjua vizuri.
Kulala naye, yaani kumjua.
Kwa hiyo anahitaji kumsaidia, aidha anaweza kawa anampoteza. Lakini cha msingi ni kwamba nisiseme kwamba mama kalala na mwanae kwamba kusema wana matendo tofauti labda ya kindoa, hapana. Lakini kusema mama uchi kwa mwanae ni jambo ambalo ni kama vile unatusi mzazi.
Huyu mama kulala na mwanaye anatukana ovyo sana, anakera sana. Lakini huyu hapa mwingine alisema huyu mama Mungu amsamehe, lakini atakaa anataka kulala na mwanaye sio bure. Anataka kulala na mwanaye sio bure. Kwa hiyo kumchagulia mpenzi ni kulala. Hao ni washabiki jamani, sio sisi. Haya ndo manini bana. Komenti inakuja na kukata. Lakini huyu hapa mwingine alizungumza, Alisemaje? Hata huyu Aaliyah ndio yule mtangazaji, hamtaki, anachotaka ni kumtumia ila Zuchu aachane naye, aachane na mwanaye. Mkwe kama huyu hapana, Mungu anisamehe. Kwa damu, yani Mama Dangote bana, huyu mpenzi msikilizaji anasema Mama Dangote anachotaka ni kumtumia Aaliyah ili aachane na Zuchu. Unaona? Hii ni vita ya ndani kwa ndani. Mchawi yumo ndani.
Kwa hiyo ukisoma comment za mama na mawazo yake mama, sio kwamba Aaliyah anahitaji kuwa na Mondi. Isipokuwa anamtumia Aaliyah ili Zuchu achane na Diamond.
Aaliyah aachane na Diamond.
Yaani kwamba mtangazaji afanye za kwake za chini chini ili muimbaji akose nafasi kwa mwana wa mtoto.
Za chini chini kwa chini kwa mwanae. Yaani mama ndo anachotaka sasa, wapenzi wasikilizaji wanavyosema bana.
Hapana, pia kuna jambo moja unaweza ukalifikiria, labda Aaliyah zinaiva sana na bi mkubwa pale, labda Aaliyah kahitaji ile nafasi, anataka kumharibia Zuchu. Wewe unalionaje?
Kumharibia Zuchu. Hii sasa mama, kwani mama hawezi kukupeleka sehemu mbaya kama watu wanavyosema hivi, huyu mama ni mchawi. Kama ingekuwa ni mchawi ingekuwa shamuua kitambo, lakini amekuacha ukakua mpaka umekuwa mkubwa, umejitambua, umetafuta maisha yako, ndio unakuja kugundua mamako ni mchawi. Haiwezi kuwa. Hapa tusubiri wao wawili. Vita hii ni ya ndani, ni ya ndani ya mama na mtoto. Sisi ni kama mashabiki, ni watazamaji, tunawatazama wao watafanya juu chini ili sisi tujue nani ni mshindi. Lakini huyu hapa mwingine alisema huyu mama mbona yeye hakuchaguliwa kumpenda anko? Anko Shamte sasa apeleke ujinga wake, usituchanganye bana. Mbona yeye hakuchaguliwa kumpenda Anko Shamte?
Inafikia kipindi mtu mzima unapokuwa unajitambua, kuna mambo unatakiwa ufanye kama uamuzi. Hata maono ya Diamond kwa mama yake naona kama vile hajayatilia maanani, ndio maana anaamua kuweka wazi. Mfano wimbo aloimba na Zuchu katika EP X Trending Play hiyo ameimba na amemuonyesha Zuchu kwamba wapo katika in love, wapo katika mahaba.
Yaani wako katika mahaba.
Kwa ameamua kuwa wazi. Anaweza akapiga story nzuri na mama yake, lakini katika akili ya mahaba ikamia kwa mtu mwingine. Mimi nahisi ni hivyo.
Mambo ni magumu sana. Sio anamtaka Aaliyah, ni kuwa hataki Domo aoe.
Kwa hiyo mama anahitaji mwanae awe playboy, awe playboy, anadonoa donoa maisha yaendelee.
Yaani hataki yani playboy, yani single, kuwa single kama ile ngoma ya Sarafina.
Kwa hiyo hata kwa Aaliyah pia anahitaji adonoe akae juu, si ndio?
Yaani yeye mama anachotaka mwanae asioe.
Hii ni ngumu sana, ndio maana hata mama wanapomwambia anaamua kuweka mambo wazi, hata kulala na mwanae sio jambo la ajabu. Anaamua kufunguka, lakini ukweli kuna umri unatakiwa ufike ufanye mambo ya kujitambua. Diamond achukue tu uamuzi, kama ni Aaliyah mtangazaji, kama ni Zuchu mwenyewe aishi, lakini kwa mahaba nayoona yanakoelekea ameamua kuwa wazi kwa Zuchu.
Unaona hii hapa kwenye huyu hapa mwingine anasemaje? Diamond na yeye hana adabu. Kwa nini analala na wafanyakazi wake?
Sio ufanyakazi kivile, sio kwamba Diamond analala na wafanyakazi wake.
Analala na huyu hapa mpenzi analala na wafanyakazi wake.
Hiyo amesema yeye kwa maono yake, sio ya kwako.
Maono yake.
Tupo mezani tunachakata mambo yakae sawa. Diamond unakuta alianza mahusiano kabla. Wewe umekuja kumjua Zuchu leo hii akiwa katika trending music na ni msanii ambaye ana trend kwa sasa. Lakini je, kama walianza zamani mpaka kumkaribisha Wasafi, umesahau kipindi cha kina Tanasha Donna?
Ni kweli, lakini sasa mama, mi sijaelewa msingi wa mama wala sijaelewa msingi wa Diamond, sawa?
Na
Hawa wanalalamika kuwa mama hataki mwanae aoe, sawa? Lakini wasikilizaji wanauliza ni kwa nini unalala na wafanyakazi wako? Yaani ni swala ni kwa nini analala na wafanyakazi wake.
yule naweza nikasema kwamba ufanyakazi sio ufanyakazi wanaojua wao. Yule ni mtu anayeingiza kipato Wasafi. Naye ana share zake pia, anaondoka na za kwake. Kwa ana uwezo wa kuingiza share na pia akaondoka na za kwake chache, hata kama ni asilimia chache. Lakini mambo ya mapenzi hayachagui mfanyakazi. Ndio maana unaweza kukuta mtu ana familia yake akaamua kuishi na house girl, mama mwenye nyumba akaondoka, yote inawezekana.
Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, naomba ushushe komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.